Jina naitwa Suleiman Mohamed, maarufu Manigamera aka Kocha Mo. Mi ni mwalimu wa timu ya Ngome FC kwa sasa, tunaloburudisha ili gurudumu la Ngome. Ngome ni timu ambayo ilikuwa tayari imeshaonekana kwamba tayari imeshaanza kupotea katika mwelekeo wa ramani ya mpira, lakini nashukuru kwa nilipofika na nilipokuja mpaka hapa sasa hivi kwamba imeonekana kwamba ni timu bora ambayo katika timu ambazo 12 ambazo zipo katika timu za daraja la kwanza, na hata katika kwenye msimamo pia inaonekana kwamba ni timu ambayo imeshika nafasi ya pili katika timu 12. Kwa hiyo tumeshazipita timu 10, na huyo ambaye anayetuongoza sisi ni Taifa Jang'ombe, yeye akiwa na point 20, sisi tuna point 18. Kwa hiyo tofauti zetu ni point 2. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba mwaka huu kutakuwa na mambo makubwa sana dhidi ya Ngome FC. Ngome FC ipo tayari kupambana, ipo tayari kujitolea, ipo tayari kwa kila hali ili kuonyesha kwamba katika timu 12 basi sisi tunafika nafasi ya kwanza na kwa ajili ya kupanda ligi kuu.
Mwalimu, kama ulivyosema, Ngome ilikuwa inaonekana ni timu ambayo imepotea kwenye ramani ya soka. Labda nini siri ya mafanikio kuonekana Ngome iko bora sasa hivi kwenye ligi kuu ya ligi daraja la kwanza ya Tanzania?
Kusema la kweli, siri kubwa ni wachezaji wenyewe kujitolea. Mimi nafikiria katika ramani ya mpira wa Ngome niseme kwamba wao walikuwa hawatimii wachezaji 10, 15. Na kama wametimia basi siku hiyo ujue ndo kuna ligi, manake wanaenda kucheza mechi. Hapo ndo wametimia. Lakini kwa sasa hivi mazoezini ndo kama unavyowaona, na hapa kuna wachezaji ambao pia vile vile hawapo kwa hapa sasa hivi. Wachezaji wa fire, wachezaji wasiopungua 12. Kwa hiyo tumo katika kusajili, lakini hapa ukihesabu wachezaji hawapungui 22, 24. Kwa hiyo bado mimi nahisi bado wana hamu na timu yao, na ari kubwa iliyopelekea kwamba safari hii Ngome nafikiria kutokana na mwalimu. Mwalimu akiwepo mzuri, mwalimu akiwepo akiwa na hamasa yake, mwalimu akiwa mwenyewe anajiamini na kazi yake, mimi nafikiria Ngome ndo siri kubwa. Hata wachezaji na wao wameamua kujitolea kwa ajili ya kucheza mpira kupandisha timu yao. Kwa hiyo siri kubwa ni mafahamiano pamoja na nidhamu ambayo ilikuwepo katika timu yetu ya Ngome.
Mohamed maarufu Viali ni kiongozi msaidizi wa timu ya Ngome. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi vijana wako vizuri na tunaendelea vizuri mazoezi ya mwalimu, na nia yetu ni kuipandisha timu, na jitihada zote zipo kuhakikisha mara hii mwakani tunaweza ligi kuu na kufanya vizuri, na Mungu akujalie na uzima kwa hali ya viongozi na wachezaji wenzangu, na waahidi matokeo mazuri na ushindi ulio bora. Karibuni kuangalia mechi zetu, karibuni uwanjani. Natumai mtaangalia football ambayo iko vizuri na safi. Unajua kutokana na utaratibu wa kazi yetu kwamba huku nililetwa kwa mkopo, lakini nashukuru kule mkataba wangu umeisha, kwa kazi zao nafanya kama kawaida, naenda kazini na narudi kwenye majukumu yangu kama kawaida. Hapa nimekuja, hii ndio timu yangu mpya rasmi. Kwa hiyo tena sifanyiki kazi, siko tena Fire kwamba watu wote wajue kwamba Fire nimehama na hii ndio timu yangu. Muda mwingi nilikuwa niko nje kutokana na matatizo yangu ya goti, nilikuwa nasumbuliwa na goti. Na ndio maana hata sasa hivi nimerudi, lakini bado sijarecover vizuri. Lakini inshallah Mungu ajalie na uzima, hii ndio timu yangu naipenda na naithamini. Kwa karibuni Ngome.